Tulivaa tu nguo, alivaa tu nguo na tukatoka. Yeah.
Unasema mlivaa tu nguo ama hiyo ni slip of the tongue?
Okay, pia mimi at some, vile sasa alienda kuvaa nguo zake juu kuna bedroom, pia mi niliingia shower kuoga.
Ah.
Yeah. Juu pia hii ni around saa 7.
Bili mia.
Kuna lugha Kuna lugha gana.
Kuna kitu hapa hatuelewani kabisa.
Ehe.
So pia wewe ulivua nguo.
Nilioga separately now. Peke yangu.
Ye sasa yuko wapi?
Ye sasa ako bedroom, ameenda kuvaa nguo, amejaribu kunifurahisha but ijakuwa the mission ijago through.
So we sweat yako ilitoka kwa ile kutembea ama sweat yako ilitokea na hii kudance?
Unajua saa hii ni saa 7 pia na ni date, tunaelekea date.
So lazima ufreshen up.
Exactly. That's the
Ni mo. Kuna vitu sielewi.
Nimo. Sisi ni watu wakubwa, tutakuelewa tu.
Ama acha tuzime mic. Acha msikizaji kidogo.
Kwa wale wanawake wote wenye walilala na yule Murasha kwa jina ya Iteslav, ladies and gentlemen, huyu mwanamke kwa jina Nimo ndio amenisinya zaidi kwa hao wanawake wote, ladies and gentlemen. Nimeona wanawake kadhaa wamefanyiwa interview, lakini ladies and gentlemen, huyu mwanamke ukiangalia interview yake, hii interview ya huyu mwanamke, wacha nikuambie, inasinya na anaenda kwa kila station, ladies and gentlemen, akiojiwa, akichekacheka na huku anaji embarrass.
Kwa majina kamili naitwa Caroline Nduta, but most of my friends call me as Caro.
Karo.
Sijawahi ona mwanamke mwenye ako na akili kidogo kama huyu mwanamke.
Huyu Mrasha aliingia pale kanisa. Umeingia umekaa wapi?
Nikakaa hapo kwa kiti.
Sitting room.
Yes, sitting room. Hapo ananipea maji.
Okay.
But at first alikuwa ameniuliza, "What drink do you want to take?" Mimi for me nikasema sitaki anything else, I just want some water. Ndio mnaona kwa hiyo video ananipatia maji na kunywa, tuna dance kidogo. That's when pia anaenda shower.
Ulikuwa una dance wimbo gani? Ainama inama.
Ah, zilikuwa hizo za Kirussia. I guess pia mimi ni dharau.
Ah, ulikuwa unajua ushapata.
Ah, mimi kwanza at first mi sijai kuwa na white person.
Yeah. Okay.
So this is the first person.
So it's exciting for you.
Yeah, it's exciting. Plus I'm in that era, uko hiyo era ya kudate now. You try not to be.
I mean, yeah.
Huyu sasa ndio yule mwanamke wa Kikuyu wanasemanga gethekia arume. Yaani huyu mwanamke anachekacheka tu ovyo ovyo. Hata kwa kanisa wakati yule Murasha alikuwa anazungumza na pasta wake wa Jesus Winner Chapel huko Roysambu, ladies and gentlemen, huyu mwanamke alikuwa anachekacheka tu ovyo ovyo, na hiyo siku yenye alikuwa anachekacheka, ladies and gentlemen, alikuwa anachekacheka na mwanaume mwenye anafanya achekacheke, amejuana na yeye hiyo siku.
I don't understand, sorry. No, I speak English very little. I don't understand. I don't Yes.
Imagine,
I don't understand.
huyu mwanamke ni kama ako na shida ya akili. Huyu mwanamke guys, nimesikiza interview zake, lakini huyu mwanamke kuna mahali anasema kitu mpaka yani mimi kama Mkenya nahurumia yule mwanamume mwenye atakuja kuoa huyu mwanamke. Huyu mwanamke ako na akili kidogo sana. Huyu mwanamke anasema wakati walitoka na ule Mrasha kwa kanisa, unaona, akaenda na Mrasha kwa nyumba yake. Huyo Mrasha hiyo siku ati alikuwa ametoka kwa gym. Alitokaje kwa gym? Na huyu mwanamke anaonekana kabisa kabisa akiwa na zile nguo za Asha, zile nguo zenye na ambazo wanavaanga wakati wanafanya kazi ya uasha kwa kanisa. Anasema ati hiyo siku sio ile siku yenye alikuja kwa church, hii ni siku ingine. Ati huyu Mrasha walikutana na yeye na alikuwa ametoka kwa gym, so walipofika kwa nyumba alimuuliza atakunywa nini, akasema atakunywa maji, akapewa maji. Alafu kidogo huyo Mrasha akaanza kumdansisha pale. So kidogo kidogo huyo Mrasha akaingia kwa bafu akaoga, na alipotoka kwa bafu kuoga alikuja mpaka kwa sitting room akafunua towel namna hii, akaonyesha huyo msichana kikitu chake, akaambia huyo msichana ni aje, si unipe. Huyu msichana akakataa, akichekachekanga tu, akichekachekanga tu, akamwambia hapana, juu ni siku ya kwanza siwezi nikakupatia. Unaona? So huyu msichana ni kama hiyo kitu ilimfurahisha sana mpaka yani guys, huyu msichana najaribu kuelewa hii story lakini sielewi. Hata nyinyi nataka pia vile vile mjeke kwa kiatu yangu. Huyu msichana anasema after kuona hiyo kitu aliambia Mrasha Hapana, mimi sitaki juu ni mara ya kwanza, mimi sitaki. Unaona? So Mrasha akachana na yeye akaenda akavaa nguo. Unaona? So aliambia Mrasha, wewe fanya hivi, twende tu kwanza mahali tukakule. So walienda wakakula. Walipoenda kukula, ladies and gentlemen, walirudi kwa nyumba saa 7 za usiku. Waliporudi kwa nyumba saa 7 za usiku, ati huyu msichana juu alikuwa ameshinda hivyo bila kuoga, ilibidi aingie kwa bafu ya huyo Mrasha na akaoga. Sasa swali ni, kwa nini angeachana na Mrasha baada ya kupelekwa out? Ambie Mrasha tutaonana kesho, yeye aende kwake, aende akaoge, alafu akishaoga alale huko kwake. Mbona aamue kwenda kuogea kwa Mrasha alafu aende kwake akiwa ameoga? Guys, huyu msichana anaona sisi ni wajinga sana, anaona sisi ni madwanzi kama yeye. Huyu msichana nikikutana na yeye naweza mtandika kofi mpaka arudi kwa factory reset. Mjinga sana huyu msichana, anatubeba aje? Huyu msichana anatubeba aje? Huyu mwanamke ukiangalia hata body count yake, the way alikuwa anatembea na huyo Mrasha, alikuwa anaona mimi nimeangukia bwana, mimi ninaenda ng'ambo, mimi nimepata. Yani unajua, wacha nikwambie kitu wanawake hawajawahi elewa ni kwamba hawa wanawake wameolewa na wazungu, hawakutanangi tu na wazungu hivyo kwa barabara. Na pia wanawake wengi wenye wako kwa makanisa, wengi ni ex malayas. Unaona? Ni ex malayas. Walikuwa malaya kitambo, alafu wakatendwa na wanaume, wakatendwa na wanaume. Sasa wako katika ile hali ya kuheal. Sasa wameenda kwa kanisa kuponea huko. Sasa wameamua sasa kuficha makucha, wakingojanga mwanaume mjinga akuja waoe. Wanawake wengi kwa makanisa, wacha nikuambie, wengi wengi wengi, wacha nikuambie, wengi wanaendanga huko wako na makasoro mingi sana kwa mwili. Wengi unakutanga wako na magonjwa zenye na ambazo wana bleed kila wakati. Wengi wanakuwa na mashida mingi. Wengine hata wako na magonjwa hazieleweki. Wameenda kwa kanisa kujificha huko. The same pia na wanaume. Wanaume wengi wenye wako kwa makanisa, wenye wako kwa makanisa hapo mbele, wako na kasoro. It is either huyo mwanaume ako na kasoro ya kutafuta kazi, hananga kazi, ni mvivu kutafuta kazi, ako huko hivyo ndio ili aangukie hawa wanawake wenye wanakuja kwa kanisa na wako na makazi zao. Siku moja waproposie, waoane, alafu wakishaoana akae tu kwa nyumba alete wangwe. Wanaume wengi wako hivyo. Nimeona story nyingi sana kwa mitandao, wanawake wenye wameolewa na maharusi vile wamefanyiwa na hao wanaume wa makanisa. So ladies and gentlemen, huyu mwanamke aende adanganye watu wa kwao, lakini hii mambo ya kwenda kwa ma radio station, niliona alienda kwa Tumbili, akaenda akadanganya Tumbili huko hivyo, akatoka huko kwa Tumbili akakuja kwa Radio Jambo.
Hapana,
Nimeona alikuja kwa Radio Jambo akahojiwa na Masawe Japani pia akatudanganya.
but most of the years ago.
Nimeona alitoka huko tena akaenda kwa Ghetto Radio pia akatudanganya. Nimeona pia ametoka huko tena ameenda kwa Radio 47.
Yeah, dance.
Guys, huyu mwanamke bado hajachoka na kuenda, bado huyu mwanamke anaendelea na najua ataenda mpaka hata kwa Radio City,
Yeah, kama kitabu.
Ulikuwa
kwa nini, kwa Citizen TV. Huyu mwanamke ni kama
tu unaimba hizo tu ya nyimbo.
No, sikuwa naelewa.
kichwa yake haiko sawa, ni kama kichwa yake haiko sawa.
At the moment.
Wewe hiyo part ya kusema ati ulioga na yeye, uliotoka naye mkaenda kukula masaa ya jioni, mkaenda mkarudi saa 7.
At least pia mimi yani siku Yeah.
Saa 7 hiyo masaa yote mlikuwa mnafanya nini na huyo mtu huko nje kama hamkokuwa kwa baa mahali mkikunywa?
Yeah. Alikuwa like nikamwambia mimi nitachukua tu maji.
Huyu mwanamke ni mjinga sana huyu.
Yes.
Wale wanawake wote mimi nimeona kwa mavideo, ladies and gentlemen, nimeona wanawake wengi sana wakiwa kwa mazingira ya huyo mwanamke, na baadaye wana end up, ladies and gentlemen, kurekodiwa, wananyonya hiyo kitu kama haijatairiwa, wananyonya hiyo kitu kunyonya, wananyonya hiyo kitu kama lollipop na haijatairi.
Wewe kunywa tu maji.
Nimeona wanawake wengi sana. Ni vile sasa hizo video huwezi weka hapa, lakini let me tell you, hao wanawake vitu wanafanyiwa na hao wazungu ni mbaya. Lakini huyu mwanamke ana hata aibu. Kama mtu ana hata aibu kutamka ati alienda kwa mwanaume na akaoga kwa hiyo nyumba, malaya, mwanaume malaya, mwanaume mwenye ako na PhD ya umalaya, uoge kwa nyumba yake na akose kukukula. Mwanaume amekuonyesha pesa, amekuonyesha na kuoa. Huyu mwanamke anatubeba aje bwana? Huyu mwanamke anatubeba aje? Huyu mwanamke anaona sisi ni malenge sana. Na saa zingine ndio maana unakutanga hawa wanawake, mwanamke saa zingine anaweza hata kuwa na mimba, Na anaambiwa na mama yake uko na mimba, anaruka. Mimi sina mimba, mimba nimetoa wapi? Mimba nimetoa wapi? Kidogo anapelekwa kwa hospitali, anapimwa, anapatikana na mimba. Ndio baadaye sasa akishachapwa kofi ndio anasema please nisamee. Wengine hata mamaidi wanalala na pia na mama bosi wao, na wanaruka wakati wanashikwa na mamadamu zao. Mwanamke ni mtu na ambaye sometimes hata unaweza shindwa ni kiumbe kilitoka wapi. Hawa wanawake, wacha nikwambie, wameua wanaume wengi sana. Wanawake wako huku nje, wacha nikwambie, ukiona bibi na bwana wanatembea kwa barabara, hawa watu my friend, wacha nikwambie, yani ni watu wenye wanaendana kabisa. Yani watoto wenye wamezaa my friend ni watoto wazuri sana. Unaweza dhani juu wanaendana juu, yani wana behave wenye wana behave, unaweza dhani ya kwamba huyo mwanamke anapenda bwana yake kiwango kwamba hawezi akakubali mwanaume mwingine amuingie na amwagie mavitu zake ndani mwake. Imagine. Lakini amini usiamini, wanaume huku nje wanalea watoto wenye sio wao. Women are wicked, I'm telling you. Wanawake ni wicked. Mpaka ile siku yenye ule mzungu, huyo mzungu atakasirika, asikie vile huyu mwanamke anaenda kwa maredio akijigamba venye yeye hawezi fanya kitu kama hicho. The day ataanikwa sasa video akikulwa kwa mtandao, tutasikia amejitia kitanzi. Na kuna hata utasishangae hata after kuanikwa utaona bado anakuja baada ya kusema ya kwamba hiyo ni AI. Tumewazoea hawa wanawake, I'm telling you. Hawa wanawake wanalalwa na wao na wanaruka juu, wanajua they belong to the street. Mwanamke mwenye ni innocent, wacha nikwambie, hawezi kuja kwa media, hawezi kuja kwa media, hawezi kuja kwa media kuongeza kidonda kwa kidonda, hawezi. Lakini anakuja kwa media kwa sababu anapenda. Anakuja kwa media kwa sababu anapenda. Hawezi kuniconvince otherwise. Hawezi kuniconvince otherwise. Hata huyo bishop wa hiyo kanisa ya Jesus Winner Chapel, tangu huyo mwanamke aende na huyo mzungu akasababisha kanisa yake ikakuwa exposed, huyo bishop hajaiongea. Atasema nini? Ataambia nini watu? Yaani anajiita prophet, ako mpaka na mafuta, mafuta yenye Mungu ametoka huko juu mbinguni akakuja akaipulizia. Anointing oil yenye unauzia watu kwa kanisa. Watu wanajipaka wanapona. Huyu ni mfuasi wako, huyu ni mtoto mwenye umelea. Ameleta shetani kwa kanisa, ume interact na hiyo shetani one on one. Umebariki hiyo shetani na huyo msichana. Ukiitanga hiyo shetani, you are my brother. Mwanamke anajua basi. Huyu mwenye bishop anaita brother, niye nidagwira mukahuro, mimi niye nidagwira muthuri. Nitazaa watoto wenye wako na nywele za kizungu. Mwanamke anaenda na murasha akiwa tu wet, akiwa tu ana leak tu discharge. Sababu I imagine, ana imagine tu yani mimi tu yani ana imagine tu yani, oh my God, oh my God. I am very disappointed. Yani guys, ukisikiza huyu mwanamke akiongea, huyu mwanamke anakaaje? Huyu mwanamke ana boo. Huyu mwanamke ana boo sana. Ana boo. Anadhani watu ni wajinga kama yeye. Tulienda na yeye nikakunywa maji, yeye akaoga, akakuja akanionyesha kitu yake, akataka tufanyane, nikamwambia hapana, mimi siko poa, si leo, si saa hii, oh baadaye twende tu mahali kwanza tukakule, sijui nini nini. Mkaenda mkakula. Mkarudi saa 7 za usiku. Ukaenda kuoga kwa sababu ulishinda mchana yote. So mwili yako ilikuwa inanuka. So ulikuwa unaoga mwili ikuwe safi, ulikuwa unaogea nani? Huyu mwanamke bwana, huyu mwanamke ni msienzi sana. Huyu mwana hata nimechoka bwana, nimechoka hata kuexplain. Nimechoka hata kuexplain hizi story. Heri hata wale wanawake wenye na ambao hawaongeangi, wale wamama wenye na ambao walikuwa na watoto wakaendwa na wao, Murasha akaenda akalala na wao. Imagine mama wakiwa na rafiki yake wametoka kwa kanisa ya the same same pastor on Sunday.
Wakakutana na huyo Mrasia, akawaingiza box, akaenda na wao hadi kwa nyumba yake. Alilala na wao na ni wamama, aliwachanganya wote. Mwanamke hajawahi ingiwa na kitu ya kizungu. Anaona ni kama kulala na mzungu ni achievement. Oh my goodness. Oh my goodness. Unajua kuna wanawake huku nje, wacha nikwambie, akili ni kama ilikufa. Ni kama mazombi. Yeye anadhaningi ya kwamba hao wanawake wenye wako na pesa sababu ya kulala na wazungu walilala na wazungu hivi, na hiyo ngono ikageuka kukua utajiri. Sasa you can imagine watu kama hawa wakati wanaingia kwa hizo live za Facebook za Akothee, akiwa na mali zake pale, akiwa anajipiga kifua vile ambavyo alitajirika sababu ya kulala na mzungu. Sasa hao wanajiona kwa hiyo kiatu ya Akothee. Akothee alipata mzungu akiwa na watoto, na wao pia already wako na watoto. Sasa ni wakati sasa wa kukua kama Akothee. Oh my goodness. Mungu wangu. Mungu wangu. Hii aibu yote yenye hawa wasichana wa Kenya wamekupatia ni aibu kubwa sana. Ni aibu kubwa sana. Wamefanya mpaka wanaume wenye na ambao walikuwa na nia ya kuoa, wamesababisha mpaka sasa hivi hata tangu hiyo siku walitrend, vitu zao hazijaamka. Vitu zao hazijaamka. Na hii mambo ya kushinda tukisugarcoat malaya, malaya ni malaya. Malaya ananga jina ingine. The more unaita malaya jina ingine, the more unawapatia nguvu za kuendelea kuambukizwa ukimwi. I'm telling you. The more unawapatia nguvu ya kuambukiza ukimwi. Hawa wanawake huenda ikawa labda huyo Mrasha alipolala na wao wakawachana. Walijaribu kupigia huyo Mrasha, huyo Mrasha akawazimia simu. Hakuwahi washikia simu. Ndio maana wakaamua kwenda kwa hospitali na wakapewa zile madawa za kuzuia ukimwi. Guys, hizo dawa za kuzuia ukimwi unaambiwa hizo dawa zitakuprotect within 72 hours. Unajua 72 hours ni siku ngapi? Unajua 72 hours ni siku ngapi? 24 hours ni siku moja. So kama uko na ukimwi bado hajakuingia. Haya, baada ya siku nyingine moja, hizo zinakuja siku ngapi? Zinakuja siku ngapi? 48 hours. 48 hours. Ongeza another 24 hours. Zinakuja siku ngapi? So you can imagine guys, almost 4 days ukiwa na ukimwi. Lakini kabla hizo 4 days hazijaisha, uende kwa daktari akupatie zile dawa za kuzuia ukimwi. Imagine hautapata, na ili hali umekaa na ukimwi kwa mwili siku 3. Imagine ukimeza hizo dawa hizo hautapata ukimwi. Sasa kama hawa wanawake mzungu aliwablock, hakuwashikia simu na aliwakula bila condom, na ujue hajatahiri. Hey guys, 1 plus 1 is equals to 2. So jijazie. Kwa hivyo my friend, wanawake, kama wanawake huko town wanajiuza, mwanamke anaweza lala na wanaume hata 10 kwa siku sababu ya shilingi 200 200 ama 300 300 kwa hizo marooms za short time. Lakini ukikutana na yeye kwa barabara akiwa ameoga vizuri, amejipaka lotion, amevaa poa, mazee, hauwezi jua huyu mwanamke ni malaya. Kwa hivyo wanaume, kabla hamjalala na wanawake, ni vizuri muwe mnajiuliza maswali mingi sana. Mutaendapo my friend kuuliwa. Wanaume huku nje, wacha nikwambie, wanalala na wanawake ovyo ovyo. Usione mwanaume kwa plot anabadilisha badilisha wanawake Ovyo ovyo. Wewe ukadhani huyo mwanaume hajipendi. Labda huenda ikawa ako after revenge, labda aliuliwa kitambo, anasambaza. Na ndio ili usambaze hii ukimwi vizuri, nafaa ukienda na mwanamke ulale naye bila condom, make sure ya kwamba kwa hizo siku 3 unamuongelesha vizuri, unampigisha story, unamuonyesha venye yeye ni mzuri, yani usimpatie reason ya kukushuku ya kwamba ulimwambukiza ukimwi. Mweke kwa mazingira, wakati siku 5 zinaisha pap, hata ukimblock, hata akienda atikujaribu kujizuia, itakuwa ni too late. So wanawake, na waibia siri, ukiwahi jikuta kwa situation ambapo umepelekwa na mwanaume kwa bar, mumelewa, umejikuta kwa nyumba yake, hauna nguo, ukijaribu kuamka uende kukojoa, unakuta unamwagika tu vitu za mwanaume, yani alikukula bila protection. Kaanga ukijua, enda tu meza hizo madawa mapema. Usiassume ati juu amekumwagia na amekupenda ati sasa, my friend, let me tell you, ati hauko kwa siku zako za ovulation, ati hauwezi shika mimba. My friend, let me tell you, wanawake najua mnapenda ngono unprotected. Najua mnapenda ngono unprotected kwa sababu mnasikianga ikiwa tamu, lakini bila condom ama na condom mnasikianga na condom iki sound haba haba. So ampendi hicho kisound, mnapenda ikiteleza. Lakini mkae mkijua ya kwamba ukimwi iko. Ukimwi iko guys. Ukimwi iko. Utamu ya dakika moja isababishe uishi kwa madawa, uishi kwa kuhangaika. Na kuambia, heri hata ukufe na nyege, wasemange ya kwamba fulani aliuliwa na nyege, kuliko uuliwe na hao wanawake. Hao wanawake ni wagonjwa bwana. Na nyinyi wanawake, hao wanaume huku nje ni wagonjwa. Wanaume wanapenda ngono bwana. Hey. Anyway, thank you so much guys for listening. Please, ningependa upeane maoni kwa huyu msichana. Najua hii video kuna possibility inaweza mfikia. Aone vile nimemkanyaga proper. Mwanamke mjinga sana. Anatubeba sisi malenge, anatubeba sisi matako yake. Takataka sana. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu hata kwa mzazi. Hata sijui mandugu zake na wazazi wake ama mankol zake wenye wanawatch hizi video wanasikia aje? Anadhani ya kwamba ati hii ni ile wakati yenye unakuja tu unadanganya watu na wapanga panga tu wanaingia box just like that. Bwana, watu si wajinga bwana, watu si wajinga. Usifikirie watu ni wajinga hivyo unadhani. Watu ni waerevu na watu walierevuka kitambo sana. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.